Kwa kweli tumejipanga kwa maana ya kwamba kwanza leo tunashukuru Mungu kwamba Mheshimiwa Waziri katika Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Selemani Jafo ametangaza rasmi sasa kuhusu chaguzi zinazokuja. Na kuhusu swala la kwamba tunakwenda kufanya nini, tumejipanga vipi, utakumbuka kwamba pale tumepewa instruments, tumepewa vifaa vya kwenda kufanyia kazi. Maana yake ni kwamba hakuna kitu chochote ambacho amekizungumza ambacho hakipo ndani ya zile instruments. Lakini sasa kubwa zaidi ambalo linazungumzwa hapa ni kwamba mkuu wa mkoa kazi yake ni kusimamia taratibu, kazi yake ni kusimamia sheria, kazi yake ni kuwa mobilize wenzake walioko naye katika kuona kwamba haki inatendeka na sheria zinafuatwa na taratibu ambazo amezipanga vizuri pale, ambazo amezieleza zinatekelezwa. Local government iko katika katiba ya nchi ibara ya 145 na ibara ya 146, na zile sheria anazozitoa pale zinakwenda tu kuelekeza na kuonyesha jinsi ambavyo zitatekelezwa hasa katika masuala ya kidemokrasia ambayo yanahusu uongozi wa nchi yetu katika levels za chini ambazo ndizo zinazojenga msingi. Sasa wewe umeuliza kwamba mimi nimejiandaje. La kwanza mimi natakiwa kujua idadi ya watu ambao wanapiga kura katika eneo la kwangu. Kwa hiyo nitacheck mimi katika vijiji vyangu. Nataka kujua mipaka ya vitongoji vyangu, nijue. Kwa maana asije akatoka mtu huko anakwenda kupiga kule, anarudi tena arudi huko anakwenda kupiga kule. Si unaona ni tatizo, litakuwa ni tatizo kubwa. Lakini kuna swala la elimu ya mpiga kura. Kumueleza tu kwamba unapokwenda kuchagua, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anasema tuchague viongozi, lakini usichague kiongozi ambaye anapelekwa pale kupitia rushwa kwa mfano. Anazungumza vizuri, anaeleza vizuri. Kwa hiyo inatakiwa elimu ya mpiga kura. Anachagua kiongozi ambaye atakwenda kumanage matumaini na matarajio ya miaka hiyo mitano inayokuja kwa watu wake wale ambao wanamchagua pale. Kwa hiyo sio swala tu la kusema tumempata fulani basi mmeondoka, lakini unataka mtu mnayemchagua pale akidhi hoja na akidhi haja na kusema mimi nimewekwa hapa kwa kipindi cha miaka 5 walau niweze kuwajengea matumaini wananchi wangu. Sasa elimu ya mpiga kura inatolewa na watu wengi. Vyama vya siasa vinatoa elimu ya mpiga kura, mkuu wa mkoa na taratibu zake hizi zilizoelezwa hapa wana nafasi ya kutoa elimu ya kupiga kura, kusimamia kampeni zenyewe, na kwa sababu wote wanagombea madaraka, unatakiwa uwe na amani na utulivu kuhakikisha kwamba mmejipanga vizuri, kusije kukatokea vurugu kule na mambo kadha wa kadha ambayo nyinyi wote mmesikia akiainisha pale. Lakini ninachosema tu kikubwa ni kwamba watu wetu wanafahamu, watu wetu wanajua wanakwenda, lakini sasa lazima tufanye reference kuona kwamba vifaa vya kupigia kura viko vifaa vingine ambavyo tutavitumia, lakini vinaonekana kwamba vimechoka. Kwa hiyo tutawaeleza kwamba hivi havitafaa, viko maeneo ya kwenda kupigia kura, yani maeneo ya namna gani, nitakwenda kuyaonyesha vizuri. Tumeshaanza kazi hiyo, imeshaanza tayari. Kwa hiyo kwa kweli, kwa kifupi, mimi niseme tu kwamba sisi maandalizi yetu yako kwenye kupokea maagizo na maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi katika Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa.